Wilaya ya Butiama na jimbo la Butiama hili ni kusalimia tu, wala hatuna maongezi yako. Utasema nini hapa? Kwa sababu ukiangalia kazi zilizofanywa na mbunge nimeziona hapa, wakishirikiana akimwakilisha Mama Samia, ni kazi kubwa sana sana sana. Alikuwa ananiambia hapa mbunge hapa kuna chuo mmeletewa, chuo cha Mwalimu Nyerere bilioni 100 zaidi na ushehe. Wana Butiama, mnataka nini sasa ndugu zangu? Mnataka nini? Mheshimiwa Makamu, Butiama ni kioo, si kioo ya watu wa Mara tu, ni kioo ya taifa, ni kioo ya kidunia. Hakuna mtu duniani asiyejua Butiama kwa heshima iliyojengwa na baba wa taifa. Ni kweli leo tumethibitisha mnamtendea haki baba wa taifa. Mheshimiwa Makamu, tungepata kitu cha ajabu au tungeshangaa kama tungekuta kuna marumbano Butiama. Lakini leo Butiama mnamwakilisha baba wa taifa, muasisi wa Chama cha Mapinduzi. Nyinyi ndio mmepokea kijiti chake chini ya mbunge wenu na mwenyekiti wetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nachowaombea tupigeni kazi, kazi nzuri. Wakati tuko kwenye kikao cha ndani mle, nimemwambia makamu mwenyekiti, nimefika tu eneo la Butiama nimeongezeka kilo 1. Hata mneki mwenzangu hapa, yeye ndiye anayeandika. Ndio maana mnaona mtajiuliza kwa nini anakaa katikati mneki wa taifa. Yuko special kwa ajili ya kuchukua data. Lakini amejaribu kuandika, aandike nini? Kila kitu kiko safi. CCM oye. Ukitaka kujua kwamba chama na serikali kimeungana, angalieni wataalamu. Hakuna mtaalamu hapa ambaye ana wasiwasi kwamba labda nitasimama kujibu swali. Ajibu nini? Nikimwangalia dadangu mkurugenzi hapo yuko barabara cha. Nikiwaangalia hapo wako barabara cha. CCM oye. Hawa ndugu zangu ni wana CCM wenzetu. Kwa sababu hii tu wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mshahara wanaolipwa wanalipwa kupitia kwenye ilani ya nani? Kwa hiyo ni wana CCM, wasijiweke kwamba wao sio wana CCM, ni wana CCM. Leo ngoja niwaambie kitu kimoja. Leo ukipita upinzani hakuna atakayeteuliwa kuwa mkurugenzi hapa, wala mweka hazina wala nani. Hayupo. Wasije wakajidanganya wataalamu. Lakini kuna baadhi ya mikoa mingine wanasema wataalamu, hawa wanasiasa tu hawa. Hapana, ukishaajiriwa unapolipwa mshahara na Chama cha Mapinduzi, siku CCM ikiondoka madarakani na wewe kwa heri. Lakini tuko pamoja, wataalamu wetu wako vizuri, wanafanya kazi vizuri, wanamwakilisha rais vizuri, wanakiwakilisha chama vizuri. Ndio maana hata mwenyekiti wetu hapa, mwangalieni hata mwenyekiti tu. Wakati anaingia madarakani mwenyekiti hakuwa hivi. CCM oye. Lakini sasa hivi mnamuona? Mnamuona? CCM oye. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu, leo hapa ni furaha tu. Wala hapa hatuna kikao, hapa ni kusalimiana. Nilikuwa namwambia mneki mwenzangu hapa kwamba hii ndio kazi ya ndizi za nani Kiabakari. Ukipita pale Kiabakari kuna maneno yapo pale. Kwa hiyo hawa ndugu zangu mmefanya kazi vizuri. CCM oye. DC ni sawa sana amegraduate juzi. Kijana mdogo lakini anafanya kazi chini ya ushirikiano na Chama cha Mapinduzi. CCM oye. Sasa asije akazeeka huyu kijana. Anatakiwa amtendee haki baba wa taifa, na ndio anachokifanya. CCM oye. Mbunge wetu tu hapa Jumanne tunafahamiana. Alipotoka kuwa katibu mkuu alianzia kazi kwetu katika mkoa wa Simiyu, alikuwa katibu tawala wa mkoa. Tumekaa naye. Haki ya Mungu, nataka niwaambie siri moja.
Simiyu ilipaa kupitia kwa mwamba huu. Kwa hiyo sasa wanabutiama, hata kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa tukiwemo sisi pamoja na mzee wangu mzee Kinana hapa, hatukukosea mzee kuleta mapendekezo kumleta Jumanne Sagini. Amefanya kazi serikalini kwa muda mrefu, ni mzoefu, ni mtaalamu, ni mshauri mzuri na ni mtu bingwa kwa kubuni miradi. Ndio maana mwenyekiti wangu hapa anazidi kunawiri tu, ni kwa sababu ana majembe na wataalamu wake hao. CCM oyee! CCM oyee! Namjua CCM oyee! Kwa hiyo ndugu zangu, wapeni ushirikiano Chama cha Mapinduzi, wataalamu mwape ushirikiano, hawa ni ndugu zetu. Basi tukimaliza hapo nadhani mambo yataenda sawa sawa. CCM oyee!